Takatifu ya Mungu, uketi katika uwepo wa Mungu wetu, ukae katika kiti chako cha muujiza. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team, kazi yenu ni njema na ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni Alhamisi Kuu, Alhamisi ya kuwekwa chakula cha Bwana, neno ambalo linatuongoza katika ibada hii kama tulivyopewa katika kalenda zetu za Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT ni kutoka kitabu cha Mathayo mlango wa 26 mstari wa 26 mpaka wa 29. Mathayo Mtakatifu, Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu, ule mlango wa 26 mstari wa 26 mpaka wa 29, neno ambalo limewekwa katika kalenda zetu za kanisa na mwaka wa kanisa. Mathayo Mtakatifu mlango wa 26 mstari wa 26 mpaka wa 29. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Neno la Mungu linasema hivi: nao walipokuwa katika kula, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, maana hii ndiyo damu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sintakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Amen. Na hili ndiyo neno la Mungu. Tutulie tuombe. Baba, ni pendo la namna gani ya kwamba sisi tuitwe watoto wako uliotununua si kwa fedha wala si kwa dhahabu wala si kwa vitu viharibikavyo, lakini kwa damu ya thamani, kwa uhai wa Yesu Kristo mwenyewe. Upendo huu ni mkuu usio hesabika wala kupimika katika maisha yetu. Tunaona woga kwa sababu ya neno lile kuu lilosema, twaeni mle, tena twaeni mnywe. Upendo huu ni mkuu kwa hakika. Kama bahari ingekuwa wino na mbingu zikawa karatasi na kila mtu akawa mwandishi na miti yote ikawa kalamu ya kuandika pendo hili kuu, hakika upendo huu ni mpana mno, wapita kina cha bahari, wapita upana wa mbingu. Upendo huu wapita zaidi ya idadi ya watu na hesabu ya miti. Tena pendo hili la ajabu ya kwamba sisi tukombolewe na kununuliwa kwa damu yako ya thamani. Na sasa Baba, ninanyenyekea mbele za uso wako ili useme na mkutano huu mkubwa namna hii, watu hawa uliowakusanya katika nyumba hii na wale wanaoabudu nasi kwa njia ya radio na kwa njia ya TV online, mikoani na mataifa mbalimbali duniani. Saa imefika na sasa ipo. Ujitwalie utukufu, umtukuze mwanao, umwadhimishe Roho Mtakatifu katikati yetu hapo utakaposema na kanisa lako. Sema nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu, wala usinyamaze. Sema nasi katika hekima, katika maarifa, katika ufahamu na katika akili itokayo kwako. Baba, ufungue na fahamu zetu, tuelewe na maandiko. Utujalie kwa pumzi ya Roho Mtakatifu wako, useme na watu wako sasa na milele. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kanisa la Mungu liseme amen. Na tumpigie Bwana vigelegele na makofi mengi. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, hili ni juma takatifu la Pasaka. Leo ni Alhamisi ya Pasaka, kesho ni Ijumaa Kuu ya Pasaka, na leo ni Alhamisi Kuu Ya kuwekwa chakula cha Bwana. Ni sikukuu ya Pasaka, maadhimisho ya miaka 2024 iliyopita. Mungu alitenda jambo kubwa la upendo duniani. Na neno kuu linalotuongoza katika kalenda zetu za Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania linasema hivi: Agano Jipya kwa damu ya Yesu. Agano Jipya kwa damu ya Yesu. Hilo ndio neno kuu linalotuongoza katika kalenda zetu za mwaka wa kanisa. Na neno nililosoma katika kitabu hiki cha Mathayo Mtakatifu ndio neno ambalo kanisa la Mungu, ni neno la utume ambalo limetumwa kwa kanisa la Mungu katika majira haya ya Juma Takatifu la Pasaka, siku ya Alhamisi Kuu ya kuwekwa chakula cha Bwana. Wapendwa mabibi na mabwana, katika neno hili ambalo Mungu amelituma kwetu ni habari za Yesu usiku ule alipotwaliwa. Usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate naye akaubariki, kisha akaumega, akawaambia wanafunzi wake, twaeni mle, huu ndio mwili unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kila mlapo kwa ukumbusho wangu. Na ni Alhamisi yenye baraka kubwa sana katika mwaka wa kanisa. Kwa heri wale waliopata neema ya kuabudu siku hii ya leo. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Una heri sana wewe uliyepata neema ya kuabudu pamoja nasi katika ibada hii. Ilikuwa ni usiku walipokwisha kuandaa mahali pa chakula ambako leo panaitwa Upper Room kule Jerusalem, chumba cha ghorofani. Na Yesu akaandaa chakula pale, akashiriki pamoja na wanafunzi wake. Wapendwa mabibi na mabwana, katika hoja mbalimbali za kitheolojia zilizoko hapa, tunataka kuangalia ule usiku wa Alhamisi. Na ukumbuke sana katika maisha yako usiku wa Alhamisi. Usiku ule ambao Yesu alikuwa pale kwenye upper room, siku ile ambayo alikaa na wanafunzi wake, akala nao chakula chake cha mwisho, akawaambia tena, na waeleza hivi leo, sintakula tena mzao wa mzabibu mpaka nitakapokunywa siku ile katika ufalme wa Mungu, siku zile mtakapofunuliwa. Kwa hiyo wapendwa mabibi na mabwana, tunayo mambo kadha wa kadha jioni hii ya leo, na tutapenda kuangalia mambo ya msingi machache ambayo Mungu anatutuma katika ibada hii, angalau kwa summary tu, huku tukijua tuna maadhimisho ya siku 40 za mafungo ya Kwaresma ambayo tumetembea na neno letu la ufalme, discipline is destiny, nidhamu ni hatima. Kwa hiyo nilipokuwa nikiandaa na kumwomba Mungu sana kwa siku hii kubwa na ya muhimu, ya kwamba pamoja na njia ambazo Mungu amependa tukae kwazo, basi ujumbe mfupi wa jioni hii ya leo kulingana na kitabu hiki cha Mathayo Mtakatifu ule mlango wa 26, nina maneno machache kabisa, na hii ndio kichwa chetu cha mahubiri jioni hii ya leo, au somo letu la jioni hii ya leo, usiku ule. Nafundisha jambo dogo kabisa, usiku ule, that night, that night, usiku ule, usiku ule. Mwambie jirani yako, mchungaji anasema usiku ule. On that, sina lugha ndefu na unaweza usisahau maneno mawili tu, usiku ule, that night, that night. Mambo ambayo tunapaswa kuyaangalia usiku ule, that night, usiku ule, usiku ule. Yapo mengi, lakini nina hoja chache za kitheolojia. Kwanza kabisa, Ni usiku ambao Mungu anatoa sadaka ya gharama iliyotolewa mara moja kwa ajili yetu. Mungu anatoa sadaka ya gharama inayotolewa mara moja, kafara ya damu na mwili wa Yesu Kristo Mwokozi. That night, usiku ule. Usiku ule Yesu aliposema, twaeni mle, huu ni mwili wangu. Twaeni mnywe, hii ni damu yangu. Mungu alitoa sadaka ya mwanawe wa pekee. Na Yesu Kristo mwenyewe alitoa sadaka ya gharama ya uhai wake anaposema twaeni mle, that night, usiku ule wa sadaka ya gharama. Usiku ule wa sadaka ya gharama, siku ambayo Mungu anatoa sadaka ya gharama ya mtoto wake wa pekee. Hizi ni sadaka za gharama na za daima ambazo nguvu ya kanisa ipo pale na inakumbuka usiku ule Yesu alipotoa sadaka ya gharama. Anatoa uhai wake, anasema twaeni mle, huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Twaeni mnywe, hii ni damu yangu, damu ya agano jipya. Wapendwa mabibi na mabwana, tunamwabudu Mungu aliyetoa sadaka ya gharama, anayetoa sadaka ya gharama ya daima. Hatumwabudu Mungu anayehitaji sadaka wala kafara. Kwa vyovyote vile nimekuchanganya na ninajua nitakuchanganya sana tu. Tunamwabudu Mungu aliyetoa sadaka ya gharama, na hatumwabudu Mungu anayehitaji sadaka na kafara wala kusaidiwa kwa sadaka na kafara. Lakini tunamwabudu Mungu aliyetoa sadaka. Na hapa nataka uelewe sawa sawa, sababu pia tuna mkanganyiko mkubwa sana wa mafundisho mengi na theolojia mbalimbali zinazowatesa watu na kuwabebesha mizigo na kuwaonyesha ya kwamba Mungu ni muhitaji sana na lazima utoe sadaka. Tofauti yetu sisi na wale wengine ni kwamba sisi tunamwabudu Mungu aliyetoa sadaka na asiyehitaji sadaka wala kafara katika kutenda kwa mwanadamu. Neema yake inatosha katika maisha yetu. Washindi waseme amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Hayo makofi hayatoshi. Haleluya. Nasema mchungaji, una maana gani? Nasema kuna tofauti kubwa sana, na ndiyo maana ninaogopa sana nikisikia watu ama watumishi au watu wanaosimama kwenye madhabahu na kulazimisha sana watu sadaka kwa gharama kubwa na vitisho, na mpaka kuna sadaka nyingine zinaitwa sadaka za kujimaliza. Sadaka za kujimaliza. Mimi sijui zina tafsiri gani, pengine huku zinakotajwa. Lakini nataka kuzungumza ya kwamba tunamwabudu Mungu aliyetoa sadaka. Yaani Mungu ninayesimama kwenye madhabahu hii si Mungu ombaomba anayehitaji sadaka, never. Ni Mungu aliyetoa sadaka ya gharama kwanza ya mwanae wa pekee, lakini mwanae akatoa sadaka ya uhai wa kwake, akasema twaeni mle, twaeni mnywe, pigieni Mungu wetu makofi. Haleluya. Na nataka unielewe sawa sawa hapa. Lazima unielewe sawa sawa. Lazima uelewe sawa sawa. Kwa sababu hapa tulipofikia tumefika mahali ambako pia kuna matapeli wanaotumia Biblia hiyo hiyo kutapeli. Wengine wanatumia Biblia hiyo kama ujangili na ujambazi kwa vitisho na mkwara. Hapana. Mungu wetu ni Mungu aliyetoa sadaka ya gharama. Ni Mungu anayetoa sadaka, si Mungu anayetengemezwa na sadaka za jerojero kutoka kwa waumini wa Kijitonyama kwa Alimaua. Hapana. Mungu wetu ametoa sadaka za gharama, sadaka ya uhai, sadaka ya mtoto wa pekee. Ni Mungu anayetoa sadaka, na ni tofauti na miungu. Miungu haiwezi kutoa sadaka, lakini Mungu tunayemwabudu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, alitoa sadaka. Sasa unisikilize sawa sawa.
Nitaongea mambo mawili. Nianze na Ibrahimu. Ibrahimu alienda mlima Moria, akaambiwa akamtoe mtoto wake sadaka ya kuteketezwa. Alipoenda, mwanaye akamuuliza njiani, akamwambia, kisu kipo, moto upo na kuni, mwana kondoo wa hiyo sadaka yuko wapi? Ibrahimu akamwambia, God will provide himself. Mungu atajipatia sadaka kwa ajili, atajipatia mwana kondoo kwa ajili ya hiyo sadaka. Akafika, akamshika mtoto, akamfunga, akamweka juu ya madhabahu ili abebe kisu amchinje mtoto wake. Malaika akamwambia Ibrahimu, sasa ninajua kwa hakika unanicha kweli kweli, ikiwa hukunizuilia mwanao wa pekee. Kutoa sadaka ni alama ya kumcha Mungu, lakini si kwamba Mungu ni Mungu anayehitaji sadaka ili aishi au awepo. Yeye ndiye mtoa sadaka za gharama. God, Mungu ni provider, ana provide. Biblia inasema Mungu akatoa sadaka yake mwenyewe. God will provide himself. Ikapatikana sadaka ya mwana kondoo ikatolewa badala ya Isaka. Mungu alitoa sadaka kwenye mlima Moria. Sasa kuna watu wachache ambao hata ninapozungumza hapa ni kama ninakuletea confusion fulani kulingana na jinsi ambavyo wakati mwingine ushalimwa mikwara ya kutosha katika maisha ya kwako. Huo ni ushahidi mmoja katika Biblia. Mbali na hii ya twaeni mle, twaeni mnywe. Take it and eat it. Twaeni mle. Take it and eat it. Lakini wakati tofauti ya Mungu na miungu ni wakati wa Elisha, ni wakati wa Elia, excuse me, wakati wa Elia. Elia akawaambia watu, mtasitasita kati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa Mungu, basi na tumwabudu yeye. Akabeba manabii wa Baali 400, 850 walao chakula mezani pa Yezebeli, wakaenda kwenye uwanja wa kitaifa. Na walipofika pale, Elia akawaambia, kwa kuwa ninyi ni wengi kuliko mimi, basi tafuteni ng'ombe mmoja na mnipe mimi, muwe na ng'ombe wawili, mmoja awe wa kwenu na mwingine awe wa kwetu. Na Biblia inasema hivi, walipofika hapo kwenye uwanja, Elia akawaambia, Mungu ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Wakatoa sadaka ya wale manabii, wakatengeneza madhabahu, wakaanza kuita Baali. Baali, wakamwita Baali atoe sadaka ya moto kutoka mbinguni. Wakaita kuanzia asubuhi mpaka jioni, kwa sababu miungu ya Baali haina sadaka, haiwezi kutoa sadaka. Wakajichanja chanja, wakaona damu ya ng'ombe haitoshi, wakachukua na damu ya kwao, wakajichanja chanja mwili mzima, wakaweka juu ya madhabahu, alafu wakaitisha. Mwisho Elia akawaambia, labda Mungu wenu huyo Baali ana wageni, yuko sebuleni, msubirini arudi chumbani. Labda pengine ametoka, labda pengine anasikiliza taarifa ya habari, subirini, pengine taarifa ya habari kisha atakuja kuangalia request zenu. Elia alijua ya kwamba hakuna Mungu anayeweza kurespond, hakuna Mungu provider zaidi ya Yehova Yire. Katika mlima wa Bwana itapatikana. Oh my God, pigie Bwana vigelegele vinavyoeleweka. Hallelujah. Hakuna awezaye kuleta sadaka ya moto ishuke kutoka mbinguni. Baali hawezi. Elia alijua, pamoja na kwamba wale makalumanzira ndio walitoa sadaka ya ng'ombe wawili, lakini Elia alijua hakuna Mungu mwingine aliye na tabia ya kutoa sadaka isipokuwa Mungu anayeishi, anayemiliki, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo tunayemwabudu hivi leo. Washindi wangesema amina na wangempigia Bwana makofi mengi. Akamwambia pengine amesafiri, subiri ni Mungu wenu atarudi. Mpaka ikafika wakati wa jua kupunga, Elia akasimama, akajenga madhabahu ya Mungu iliyobomoka na akamwaga maji mapipa 12 juu ya madhabahu, akaloanisha kabisa, pakawa na maji teke teke. Wale pao pale palikuwa pakavu na miti na kuni kavu, Elia akaleta mapipa 12 akayamwaga juu ya zile kuni, akaloanisha zile kuni zote. Asije akasema ukavu ndio ulileta moto. Kwanza akanyeshea hapo. Na kwa nini alikuwa anahitaji mvua? Na kama alihitaji mvua, alimwaga maji juu ya kuni zilizokuwepo pale, kwa sababu Mungu ni Mungu anayetoa sadaka. Elia akamwambia Bwana, na ijulikane hivi leo ya kwamba wewe ni Mungu. Moto ukashuka kutoka mbinguni on the right time. Wakati ule ule moto ukashuka kutoka mbinguni ukairamba na ile sadaka saa ile ile, kwa kuwa ni Mungu anayejibu, yeye ni provider. Hiyo ndio tofauti inayozungumza hapa. Hebu inua mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Ni Mungu anayesema twaeni. Msifikirie hilo neno twaeni mle. Only God can say that. Ni Mungu pekee anayeweza kusema twaeni mle, twaeni mnywe. Ni Mungu pekee yake. Shetani hana, ni mwizi. Biblia inamuita mwizi, mnyang'anyi, baba wa uongo. Hakuna kafara anayeweza, hawezi kutoa sadaka, hana cha kutoa kwa kuwa hana. Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na wote wakaao ndani yake, asema Bwana wa mabwana. Pigie Mungu makofi mengi. Haleluya. Sasa ukiona kwenye maisha yetu ya kawaida kuna mtu ambaye anafikiri ya kwamba asipokuja kanisani au asiposimama na kwaya, kwaya itakufa. Haitakaa ife. Haitakaa ife hata kidogo, haitakaa ife hiyo kwaya, itaendelea kuwepo. Watu wasipotoa sadaka, God will provide himself. Yeye amesema twaeni mle, twaeni mnywe. Yeye ni Mungu asiyesaidiwa, amejaa utajiri na neema na baraka katika maisha ya kwake. Hahitaji kusaidiwa na jerojero za usharika wa Kijitonyama kwa Alimau hapa. Never ever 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 ever. Ukitoa sadaka umeonyesha kumcha Mungu, lakini si kwamba wewe ndio unatengemeza kazi ya Mungu. Hapana, Mungu hatengemezwi na mikono ya mwanadamu, na huyo mwanadamu akaishi. Haleluya. Kwa hiyo ni Mungu ajibuye kwa moto anayeweza kusema twaeni mle, twaeni mnywe. Ni Mungu peke yake, kwa sababu ya nguvu ya kuprovide, provider. Na kama unahitaji provision from heaven, tuko hapa kwa nini kwenye hii madhabahu? Kwa nini hata leo tumekuja kanisani? Tunahitaji huyo Mungu ambaye ni provider, a provide katika maisha yetu. Only that. Na hata mimi hapa nikiondoka nina maombi yangu, na wengine tumeshaandika kwenye zile karatasi, tuna mambo yetu, tuna jambo letu mbele za Mungu wetu, kwa kuwa yeye ni provider. Si kuja kumchangia. Hatukuja hapa kuchanga wala kufanya harambee, never. Tumekuja mbele yake kwa hofu na kwa kutetemeka, kwa kuwa yeye ni Mungu aliyesema twaeni mle. Oh my God, nikiondoka hapa najua atakuwa ameniambia nitwae na nile, nitwae na ninywe kwenye maisha ya kwangu. You will never be the same again in the name of Jesus. Sema amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi. Hallelujah. Na watu wachache wa theolojia wa korofi hawajaelewa. Sema, mchungaji, are you serious? I'm very serious. Ya kwamba shetani anaweza kuleta matatizo ndani ya jamii, lakini hawezi kuondoa matatizo. Only God anayeweza kuondoa crisis, anayeweza kuondoa problem katikati ya watu, matatizo, misukosuko, ni Mungu peke yake. Shetani anaweza kufanikiwa kuleta matatizo mapya na yale ya zamani akayaongeza, akaadi, lakini hawezi kuondoa. Sasa mchungaji, umetuvuruga zaidi. Ngoja nikwambie, wakati Musa alipokwenda Misri, akaenda mbele ya Farao, na alipofika mbele ya Farao akafanya ishara nyingi. Mojawapo ilikuwa ni kuleta vyura juu ya uso wa nchi. Kaleta vyura, na wale vyura walikuwa ni vyura, yani ni vyura juu ya uso wa nchi. Ukileta nyama ukitaka kuchemsha, kumeshaingia, una nyama kilo 1 kwenye sufuria, kumeingia vyura kilo 3. Kwa hiyo Musa alipoitisha vyura, waganga wa kienyeji nao wakasema, na wachawi wakasema, na sisi tunaweza kufanya.
Wakaitisha na wenyewe vyura, vikawepo vyura vya Musa na vyura vya waganga wa kienyeji plus plus, matatizo plus plus. Ndio maana nakwambia baada ya mahubiri haya usisubutu kuhangaika kwenda kutambika wala kwenda kuroga wala kwenda kutafuta msaada kwa waganga wa kienyeji. Unaongeza matatizo plus plus. Alafu ukishaongezeka hakuna mahali pengine pa kuyaondolea. Utanielewa sawa sawa tu. Wale waganga wakanyosha fimbo juu ya nchi, vyura wakatokea. Ilipogeuka wakati wa kuleta chawa, hali kadhalika waganga nao wakaleta chawa. Ilipofika wakati wa kugeuza maji yawe damu, hali kadhalika waganga nao wakafanya hivyo hivyo kwa uganga wao. Tofauti ya Musa na wale waganga wa kienyeji na tofauti ya Mungu na miungu ni hii. Ilipofika wakati wa kuondoa tatizo, Farao akarudi mbele za Musa na Haruni akamwambia, tafadhali muombe Mungu wenu, mje kwenye maombi, kwenye maombi mumuombe Mungu awaondoe vyura hawa. Maana yake kwenye kitanda silali, jikoni sili, kila mahali, hakuna ikulu, hakuna White House, hakuna zulia jekundu. Hapa ni migongo ya vyura vya tofauti tofauti. Haya, akamwambia Musa na Haruni, tafadhali kesho mje mumuombe Mungu awaondoe vyura hawa. Ndipo Musa na Haruni wakaja wakamuomba Mungu, Mungu akaondoa vyura. Ndivyo ilivyokuwa kwa wakati wa maji, ndivyo ilivyokuwa kwa wakati wa chawa. Kwa nini waganga walifanikiwa kuleta matatizo lakini hawakuweza kuyaondoa matatizo? Kwa sababu hakuna provision kwenye mlango wa Ibilisi. Provision, divine provision, uwezo wa kutwaeni mle unatoka mbele za Bwana peke yake. Washindi wangesema amina. Unione wa theolojia wachache hapa wanaonielewa wangempigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Hallelujah. Only God can provide. Mungu peke yake anayeweza kuprovide, ndiye aliye na authority. Twaeni mle, twaeni mle. Kwa hiyo Musa akawaombea wale vyura wakaweza kuondoka, lakini kabla ya hapo waganga hawakuweza. Nenda kasome pamoja nami kitabu chote cha Kutoka chote, uone kama kuna problem yoyote iliyoingizwa na waganga wakaweza kuiondoa. Hawawezi, hawawezi kuiondoa, kwa sababu shetani ni mwizi, mwongo na mnyang'anyi, tena ni muuaji. Biblia ndivyo inavyosema. Lakini Mungu ni provider. Aliprovide hivyo. Elia alipoenda kwenye nyumba ya mwanamke mjane wa Sarepta, na alipofika nyumbani akakuta unga unaishia. Mwanamke akamwambia, ni kila tu ninaenda kujipikia mimi na mwanangu tule tukafe. Elia akamwambia very serious, na mkila kweli mwafa, mnaisha na mtoto wenu, lakini toeni sadaka mumpe mtumishi wa Bwana, kwa maana Bwana asema lile pipa halitaisha wala ile chupa ya mafuta haitakoma. Provision. Mungu ana provide. Yule mama akatoa ugali wa kisamvu, pipa halikuisha, mafuta hayakukoma, mpaka mvua ziliponyesha juu ya uso wa nchi. Ni Mungu anaye provide. Nikuulize swali, makofi nimesikia kule nje, ninyi wa hapa bado mnashangaa. Ni nini kilichosababisha pipa lisiishe? Nini kilichosababisha unga usiishe? Provision. Mungu anatoa. Sasa kuna watu wanafikiri ya kwamba wao ndio wanatoa, halafu wao ndio pekee wasipotoa. Never. Unakuja kukutana na Mungu kwenye sadaka, kwa njia ya sadaka, kwa ajili ya provision. Mungu aprovide kwenye mambo ulionayo. Mungu na hakuna kitu kibaya duniani kuishi chini ya kiwango cha provision ya Mungu. Mungu akiuondoa mkono wake kwenye maisha yako, you will never survive. Kwani tulifahamu hata jamani, miaka miwili iliyopita 2010 na 20, 21, tulipokuwa tunakaa hapa tunavaa barakoa, nani angeweza kuona sura zenu mlivyopendeza? Kumbe ni wazuri hivi. Hata kuonekana tu ile babe face yako ni provision from heaven. Vinginevyo barakoa ngu. Navaa barakoa kama huko chumba cha operation. Nani alifahamu kwamba kupumua na kukohoa na kupiga chafya na kucheka kuna ni gharama? Nani alifahamu? Lakini ilipokuja corona, ukaenda hospitali ya Aga Khan, Kupumua ndani ya lisali moja unalipia millions of money, maelfu ya US dollars, unapumua kwa gharama. Lakini tangu nimekaa Kilimanjaro, uko Moshi kuna hewa nzuri safi, mlima Kilimanjaro unapumua theluji, uko Iringa, uko Mbeya, uko Arusha, uko Lushoto, mahewa hayo. Makofi hayatoshi, pigeni makofi yanayoeleweka. Mahewa ya kutosha. Halafu nakuja kujikuta eti unakaa kwenye mtungi. Haya jamani, twaeni mle. Ni Mungu peke yake aliye provider anayeweza kusema. Sasa ni kimtungi kimoja hapo Aga Khan, unalipiwa hapo mpaka mnachangishwa mkeka wa ukoo, unapitishwa mkeka. Leo tena mgonjwa anatakiwa apumue hela, kesho tena anatakiwa kupumua. Na mtu mmoja nilikwenda kumfungulia nyumba yake juzi, nikaenda kuweka nyumba yake, alikuwa anaiacha. Alipata COVID, kalazwa hospitali moja hapo hapa, very expensive. Alikaa pale kwa mwezi mmoja, alitumia milioni 35 kupumulia kwa mwezi mmoja, milioni 35. Juzi nilipokwenda kuweka nyumba yake, wakaniambia, Mungu umeniruhusu tena kuishi nione nyumba hii Mungu. Kwa kuwa Mungu ni provider. Hello? Are you there? Are you there? Uko pale? Hebu nione mkono wako kama uko pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Hallelujah. Ndiye anayesema twaeni mle, twaeni mpumue mahewa. Usiku unapumua tu. Yaani unajua kuna watu wengine wakipumuaga usiku, ukipita nyumba ya saba unawasikia mahewa. Tulikuwa na jamaa mmoja mpumuaji chuoni, huwezi kulala kama hauna ugoro. Kwa hiyo akishaanza unachukua ugoro kidogo unautia kwenye, anapiga chafi au unalala. Tulikuwa tunasoma Mwika, mahewa pale Mwika pana hewa. Basi ngoma ikianza kulala tu unasema Mungu wangu. Yaani giza likiingia unajiuliza na faili. Unaenda kila siku, jamani tunaomba tumbadilisheni room, anasema wachungaji mjifunze upendo na kuvumiliana. Ngojeni ninywe, twaeni mnywe. God will provide himself. Mungu ni provider, ndiye mwenye authority. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi alafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Sasa sijakufundisha ukanunua ugoro kwa ajili ya huyo unayekaa naye karibu. Maanake kuna ngoma zina mota hapo kifuani, zimefunga mota. Bwana utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu ichukuae dhambi ya ulimwengu. Hallelujah. Kwa hiyo Mungu ni provider. Jambo la pili, oh my God, naenda kwa haraka kidogo, muda wangu naona kama hautanitosha. Lakini hoja ya pili ya kitheolojia, twaeni mle, take it and eat it. Twaeni mle. Hoja ya pili ya kitheolojia, mauti iliingia ndani ya mtu kwa njia ya chakula, na uzima lazima uingie kwa njia ya chakula. Kwa hiyo usiku ule, that night, nasema that night, hoja ya kwanza, Mungu ni mtoa sadaka. Yaani ukija kanisani ujue Mungu ni mtoaji wa sadaka ya gharama. Hilo uelewe. Usitubabaishe na jerojero zako hapa. Na unazikunja kunja mpaka zenyewe zinaumia. Lakini jambo la pili, that night, usiku ule wa Alhamisi ni usiku ambao Yesu anaposema twaeni mle, huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Twaeni mnywe, hii ndiyo damu inayotolewa kwa ajili yenu, kwa agano jipya. Hapa analeta kuiondoa dhambi na mshahara wa dhambi ulioingia kwa njia ya chakula, na anatoa chakula kwa njia ya chakula. Adam na Hawa walipokula tunda wakahesabiwa kufa, wakaanza kufa. Ni kwa njia ya chakula ambako sasa mwanadamu anapokea uzima wa milele kwa njia ya chakula, kwa njia ya chakula iliyobeba uharibifu, iliyobeba mauti. Kwa njia ya chakula, ni kwa njia ya chakula inaleta uzima. Na ndio maana tunapokuja hapa, ikiwa kuna kitu chochote ambacho kiliingia kwenye maisha yako kwa njia ya chakula, na wale ambao ni maarufu mnaotaga usiku mnakula nyama hivi ushalala kana mtu usiku kucha anatafuna mpaka akiamka asubuhi anacheua. Kama aliota anakula ugali wa matembele, mchana kutwa ameshiba matembele. Kama aliota analishwa nyama, anacheua nyama tu. Kama alikuwa Iringa akaonekana anakula ulanzi, basi akiamka asubuhi anacheua ulanzi tu. Kama ni Mchaga ameota anakunywa mbege, basi akiamka pombe tupu, mbege iko ndani yake. Na mavyakula yaliyobeba mauti, ambaye yanaua maono, yanaua ndoto, yanaua karama, yanaua kipawa. Yesu anaposema twaeni mle, baba zenu walikula mana jangwani wakafa, lakini ninyi mnakula chakula kishukacho kutoka mbinguni hata msife. Maana aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Sema amina. Alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Mabibi na mabwana, that night, usiku ule, Yesu anaposema twaeni mle, anaonyesha ukarimu wa kujitoa kwa ajili ya wengine. That night, usiku ule, kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Tukikutazama usoni, uwe baba, uwe mama, uwe kiongozi kanisani, uwe mwimbaji mwenzetu kwenye kwaya, tukikutizama una neema, una sura ya twaeni mle, yani una roho ya ukarimu. Biblia inasema wapeni watu vitu, kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa, cha kujaa, kushindilia na kusukwasukwa. Lakini je, tuna nafasi? Ukimwangalia kiongozi wako ofisini, ukimwangalia vizuri, ni miongoni mwa mtu anayethubutu kusema twaule, au ni mnyang'anyi anayezuia mtu kwenda kusoma, anayezuia mtu kupanda cheo, anayezuia mtu kupata haki na stahili zake, anayezuia malipo ya mtu, anayezuia furaha. Hata Pasaka hii wapo watu ambao wanataka kuzuia hata furaha kwenye familia. Ni nani awezaye kusema that night, usiku huu na usiku ule wa Alhamisi? That night inatufundisha usiku ule Yesu alipotolewa, unatufundisha ni vizuri ukiwa mahali popote, kama kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka kwenye maisha yako na unayo mamlaka, usiwe short circuit, usiwe circuit breaker, unaye break kuzuia mtu fulani asipate kile ambacho anategemea kupata. Na hiyo ndio shida tulionayo kwenye mataasisi, shida tulionayo kwenye idara mbalimbali, kuzuia haki za watu. Usizuie haki ya watu, twaeni mle, wape watu. Biblia inasema katika kitabu cha Luka, ule mlango wa 6 mstari wa 38, Luka 6:38, ni oda, amri ya Mungu.
Biblia inasema wapeni watu vitu. Luka 6:38. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Sasa kuna watu wanakuja kutusumbua kanisani. Maombi, mchungaji, mtoto wangu ameshindwa kusoma, mambo nyumbani kwangu hayaendi, biashara yangu imekufa, sipati faida kwenye biashara, sijui sipandishi cheo. Wewe mwenyewe ni kisirani, umezuia watu. Kipimo kile kile upimacho ndicho utakachopimiwa. Sasa ukija hapo kuhangaika na maombi na tukwambia tena haya, kalete na sadaka ya kujimaliza. Halo, hebu punga mkono pamoja na mimi. Sijui kama kuna watu wangapi wanaonielewa sawa sawa. Wapeni watu vitu. That night, twaeni mle. Jamani, kuwepo basi hata huko nyumbani kuwepo na mtu mmoja anayeweza kukumbushia kwamba saa ya chakula. Kuna mwingine anaita tu fulani, ha? Jacob, shauri yako. Ha? Lakini siku ya ugali na kisamvu au ugali matembele, Jacob, chakula uje. Siku ya wali na kuku, na kuna vitu vya birthday fulani, au kuna mchungaji amewatembelea, Jacob, shauri yako. Ukishajua shauri yako, ngoma zimeshanawa mikono, kwa hiyo lazima uwahi. Wapeni watu vitu. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wangempigia Bwana makofi mengi. Haleluya! Na tuna upungufu wa watu hawa siku hizi. Twaeni mle. Twaeni mle. Watoto mliosomeshwa university mkagraduate kwa madigrii yenu. That night, Alhamisi hiyo ya chakula cha Bwana, na Alhamisi hii, this night, na ndio maana nahubiri night, this night, usiku huu ukukumbushe, wapeni wazazi wakiwa na meno ya kula wale. Hayo makofi yamepigwa na wazazi, alafu vijana wametulia. Yaani hawa vijana wa siku hizi, mchungaji wanasema hata ukinawa huli. Wapeni wazazi, twaeni mle. Yaani uondoke na mavitu this Pasaka. Na leo ninasimama hapa na kukumbusha, leo ni Alhamisi, kesho Ijumaa, Jumamosi kuna soko. Sio kasema umeshachelewa mchungaji, kama ungehubiri wiki iliyopita. Hakuna cha, hakuna. Na ukitoka hapa usiku huu wa leo, muamala usome. Wamenyosha wachache, maskini ya Mungu. Wewe ukifika mahali ukikuta wazazi wanaenda bungeni kupeleka hoja, wanaomba wabunge wakawatetee, kuwepo na sheria ya kushtaki vijana waliosomeshwa kwa hela ya ng'ombe na wako chuo na wako Dar es Salaam, wako mikoani, wako Ulaya na hawawezi kuangalia wazazi wao, kuwepo na sheria ya kuwakamata. Yaani ukiona bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linajadili kwamba kuwepo nilimsikiliza yule mbunge na alikuwa anaongea kwa uchungu, anasema lazima tena, anasema mbona nyie mkikopesha serikali mnakuja kudai na kuna sheria, sisi tuliowasomesha kwa kuuza ng'ombe. Kwa nini ngoma zimemute? Ngoma ziko mjini zinabadilisha pochi, zinabadilisha mawigi tu, zinabadilisha magari na nyumba za fahari na maeneo ya kifahari ya kuishi na lifestyle every morning. Twaeni mle, nisaidie leo uwe mtoto unayewaambia wazazi, mama kula, baba kula, this is your time. Wengine mmesomeshwa na chenchi za magereza, wengine mmesomeshwa mpaka na wachungaji wanawekea vikapu madhabahuni, mnasomeshwa, mmelia tangu ulipopata kazi, wala ukumbukaji hata this Pasaka hauna mpango hata wa kumwangalia mchungaji wala mzazi. Wengine mmesomeshwa na bibi analima hivi kwa shida, anahangaika mjukuu wake aende shule. Leo kimya kimya, Bado bibi analima kwa. Mimi ni familia moja nilimzika bibi mmoja hapa Kurwa. Unakumbuka yule bibi aliishi miaka 100 plus. Alikuwa anakaa nyumba moja hapo, ulikuwa anataka kumshirikisha sakramenti ya meza ya Bwana. Room yake mjukuu wake alienda akamchukua bibi akamweka kwenye master bedroom safi. Ukifika pale mchungaji unakumbuka yule bibi alikuwa anambia, ukifika sebuleni akamwambia njoo, njoo chumbani, njoo chumbani kwangu, njoo chumbani kwangu mjukuu, njoo chumbani kwangu, njoo chumbani kwangu. Lazima akupeleke chumbani kwake kwa sababu kuna sofa, kuna kitanda cha kikubwa, kuna kiti chake cha kukaa, kuna TV liko pale la kumwekea nyimbo za kuabudu na ibada za hivi live. Ibada TV nzuri, sio ile na konyeza konyeza kama jambazi. Maana kuna TV mingine unaangalia filamu unashangaa unakuja vichwa vitano. Pup, wewe mwenyewe kama utimue mbio. Lakini bibi alikuwa anajisikia fahari. Aliishi. Nikauliza, ni nani huyu? Asema ni mjukuu wake. So, somebody nani? Kamugisha, kitu kama hicho, eh? Si ndio? Familia kina Kamugisha hapo mbele hapo, si wapi? Wakwako wanakula ugoro tunakuapiza. Yaani bibi anaapiza, oirwa ilinjepa mrumioko. Ngapa ngaso chako alumu. Yeye mwenyewe anajua. Akifa ole wa hawa watoto. Twaeni mle. Nani anayeweza kusema hivi kwenye familia? Anaweza kuhakikisha nyumbani kuna houseboy, nyumbani kuna house girl, bibi anawafanya kazi, mama anaangaliwa, wale wazee kule nyumbani wanatunzwa. Nani ajuae? Sasa kuna wengine wamelelewa na kanisa, hawana baba, hawana mama, yatima, wamesomeshwa na kanisa, wamewekewa kikapu kwenye madhabahu. Hata kanisani siku hizi hawajagi tena. Amepata kazi Umoja wa Mataifa sijui wapi. Na wale wachungaji hawa wamewasaidia vijana wangapi? Kwani mpaka unastaafu mchungaji Masimango? Simama tu, mchungaji anaitwa mchungaji Masimango, lakini mwache kumsimanga mchungaji wa. Mpaka anastaafu amesaidia wangapi? Amebatiza wangapi? Amefundisha wangapi? Mwalimu wako wa darasa la kwanza aliyekufundisha hata unajua yuko wapi? Ulishawahi kupeleka chochote kwake? Mchungaji aliyekubatiza jina ambalo ndio unatia signature, una sign kwa jina ulilobatiziwa na mchungaji, yani ndio jina hilo na sign World Bank. Unajua mchungaji aliyekubatiza. Twaeni mle. Nataka vijana, nataka watu. Kama una baba bado hajafa, una mama bado hajafa, una bibi bado hajafa, una mchungaji bado hajafa, una mlezi ambaye bado hajafa, twaeni mle, inamhusu. Wako wapi watu wanaosema amina hapa? Haleluya! Hata mimi Mchungaji Kimaro naamkaga kila siku alfajiri kuhubiri hapa, nimefundisha, nimehubiri, na waangalia tu. Na hata Pasaka hii kwa kweli sijasema, lakini nimewaza kwa sauti tu, nitawaangalia nione kama kuna mtu atakasema mchungaji twaule this Pasaka. Tutakaa na miayo yetu hapo, mchungaji ana, tutaondoka, lakini sitakuja kuwabatiza tena Jumatatu. Tunakuja kubatiza. Hello. That night. My God, this night. Usiku ule, that night ni usiku ambao Yesu alionyesha discipline, kiwango cha ndoto aliyokuwa nayo cha kukomboa ulimwengu na kuleta ukombozi wa mwanadamu duniani kilisababisha kiasi kikubwa cha nidhamu kwenye maisha ya kwake. Kuna watu wengi wanasema I have a dream, I have a dream. You have a dream, yes.
Myself, I believe that you have a dream. But if you don't have discipline, your dream is nothing. Kama hauna nidhamu, hiyo ndoto na maono yako unayoniambia kila siku, nina ndoto, nina maono, nimejaza dream, nimejaza diary, nothing. Kama una ndoto, lazima ujiulize, nina nidhamu kiasi gani katika ndoto na maono niliyokuwa nayo. Na Yesu alionyesha nidhamu kubwa kwa kulingana na kiasi cha ndoto alichokuwa nacho. Usiku ule unaposalitiwa na Yuda, usiku ule, na watu ambao umetembea na marafiki na wamekusaliti, usiogope, baki kwenye ndoto yako. Yuda amekupiga bei, Yuda amekuuza, stay there, bakia pale kwenye ndoto. Wako wapi watu wanaosema amina? Wangesema amina, mpigie Bwana makofi, haleluya. Tunza maono yako. Yaani Yesu alipomuona Yuda alimkumbatia akamwambia, je, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu? Alijua. Lakini hakuanza kulalamika na kupiga magoti. No, alikuwa anaangalia discipline ya ndoto yake. Na ndoto yake ni ya kuukomboa ulimwengu. That night. This night, kuna watu wachache mmesalitiwa na mmekuja kwenye ibada hii. Ninakukumbusha, unapopokea sakramenti ya meza ya Bwana usiogope. Na si wa kwanza kusalitiwa, usaliti upo. Uko pale pale. Ni mwanamke, ni mwanaume, ni rafiki yako, ulimpa moyo, ukampa vyote na password zote na amekusaliti. Don't worry. Wewe bado umebakia kwa jina la Yesu Kristo. Na ninakuombea ubakie. Utu wako ubakie, ndoto yako ibakie, maono yako yabakie. Sema amina. Nisaidie kumpigia Jehova makofi yanayoeleweka. Piga tena ya shangwe. Hallelujah. This night or that night, Alhamisi ile inatukumbusha wanadamu wanapokushambulia na mashitaka ya uongo yakija juu yako, baki kwenye ndoto yako. Na usije ukaogopa kushambuliwa na wanadamu. Haujaanza wewe, alianza Yesu. Na kwa kuwa yeye aliwashinda wanadamu, wewe kushinda ni 200%. Utashinda na zaidi ya kushinda. Washindi wangesema amina. Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sema amina. Kwa hiyo unapokuja kupiga magoti ya sakramenti ya meza ya Bwana hapa this night, uelewe that night Yesu alishinda, na this night utashinda kama yeye alivyoshinda. Wewe utashinda. Sema amina. Wakajipanga Wayahudi, wakatengeneza mashtaka ya uongo. Alisema, alisema, alisema. Ahimidiwe Mungu kwa sababu wale wote wanaohukumiwa kwa haki hawaambiwi ulifanya, wanaambiwa ulisema. Ukiona mahali popote unahukumiwa kwa neno ulilosema, usiogope, kwa sababu Yesu aliambiwa umesema utalivunja hekalu. Alisema atalivunja hekalu, atalijenga kwa siku tatu. Hekalu ambalo sisi tumelijenga kwa miaka 40. Alisema yeye ni mwana wa Mungu. Alisema hata akiuawa atafufuka siku ya tatu. Alisema watu wanakuhukumu, umesema, usiogope, wewe ni mdogo wake Yesu kindakindaki, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa shida dunia itashake kwa kuambiwa alifanya. Sheria zipo kwa kufanya. Ukisikia umefanya hapo sawa, lakini eti ulisema. Oi, hata Yesu naye alishambuliwa kwa mashtaka kwamba ulisema. Don't worry about kusema. That night waombaji, prayer team ya Yesu, Petro, Yakobo, Yohana, Yesu akienda kuangalia wamelala, akawaamsha wanalala, wakaamsha. Usiogope wale ulioomba nao ukaenda nao kwenye fellowship, wakishindwa kuendelea na maombi, wakashindwa kuja morning glory, wakajiondoa kwenye kwaya kuu. Wewe endelea mpaka ndoto yako itakapotokea kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Akina Petro akalala, Yakobo akalala na Yohana akalala, lakini Yesu aliendelea kuomba kiwango cha jasho la damu.
My. Ninatangaza jioni hii ya leo, sakramenti ya meza ya Bwana unayopokea leo Alhamisi, kile kiwango cha maombi ambacho Yesu alipanda nacho mpaka kikatoka jasho la damu, ninakuombea kiwango chako cha maombi kipande. Wako wapi watu wanaosema amina hapa? Wanaosema hivyo wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Kuna wakati ambao prayer partners wanaweza wakalegea, ukampigia mchungaji anayefikiri ni muombaji akashindwa kukuombea. Don't worry, simama mwenyewe. Ndoto ni ya kwako na ushindi ni wa kwako. Hiyo nyumba ni ya kwako na hiyo biashara ni ya kwako na hiyo ndoto ni ya kwako na familia ni ya kwako na mshindi ni wewe. Washindi wangesema amina. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Usiogope that night. Never mind. Never doubt yourself. Wanaokupenda wanapokuacha. That night Petro akamwacha Yesu. Akasema simjui, sijawahi kumuona. That night. Watu uliokuwa nao hapo wamekuacha. Alafu wewe kazi, jamani, nilikosea wapi? Na kisirani. Ngine ngenye mbala kufiange sambe na mbala. Huhitaji kuoga na magadi, huhitaji kwenda kwa mganga wa kienyeji. Let them go. Lakini ndoto yao. Wako hapa watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Kama walimwacha Yesu, hawajaanza na wewe. Walimwacha Yesu lakini walirudi wenyewe, na mimi ninajua watarudi tena wenyewe. Hayo makofi yatoshi, piga vigelegele vya shangwe. Hallelujah. That night. Hebu msaidie kumtikisa jirani yako, mwambie that night. Yes, usiku ule ye Petro alileft. Hey, hata kama wamekuleftisha kuna siku watakurudisha kwenye group wenyewe. Hata kama wamekuleftisha, hata kama wameleft wote, Mungu ni admin. Hallelujah. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Una harusi, una send off, una mchango wa kwenda India kwa matibabu, una sijui mazishi, umeadi marafiki zako, unaona tu ka left, ka left, ka left, ka left, ka left. Hey, waache waishe, waache waondoke, lakini Mungu wako atakutetea, bado ubakie pale pale. Wako wapi watu wachache wanaosema nitabakia pale pale, nitabakia pale pale? Piga makofi Yesu asikie. Hey. Yesu akamwangalia Petro ameleft. Petro, na mimi nilikufanya kuwa admin. Unakuwa na dhiki mpaka unaona admin ana left. Wewe bado admin wako amebakia. Angalau una matumaini. Yesu alimweka Petro admin. Aka left. Yesu akaangalia kwenye WhatsApp akasema wote, Yuda alileft ya mchana. Hii ngoma nikabaki baki nayo. Saa hizi nayo imeleft. Ni usiku wa Alhamisi. Usiku wa Alhamisi. This night, that night. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa jamani? Naongea na watu gani? Hebu nione watu ambao naongea nao hapa wanaosema mchungaji tunakuelewa. Hebu sema mchungaji ninakuelewa. Yaani mpaka admin ana left. Mmeniacha. Saa ikafika mpaka na Mungu mwenyewe naye akaleft. Yesu akauliza, Eloi, Eloi, lama sabaktani, ba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa nini Mungu hawezi kukaa juu ya msalaba ambao ni laana iliyobeba dhambi Pale tu kwa mara ya kwanza Ijumaa saa 9 Yesu alipokuwa juu ya msalaba akajihisi, akasema ninaona kiu. Wakamtafutia maji, akafikiria ni kiu. No, Mungu alileft kwa muda. Akasema ninaona kiu ya baba yangu, kwa sababu Mungu hawezi kukaa juu ya msalaba kwa kuwa yeye ni mtakatifu. Alimwacha mwenyewe, na Yesu akaidharau mauti ya msalaba. Kuidharau mauti ya msalaba, uje Jumapili sasa. Shughuli iko hapo Jumapili. Ah, bwana mambo gani hayo? Mpigie Jehova vigelegele, wewe uje Jumapili sasa. Mwambie jirani hiyo episode imetoka kabla ya muda, hiyo episode ya Jumapili. Mwambie episode hiyo Jumapili usikose. Ala. Why? Hebu punga mkono hapo mara moja, nataka kumaliza. Nione watu wanaoweza kumpigia Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Martin Luther King Jr. aliwahi kusema hivi, mashutuma na kelele za maadui zetu zina faraja kwetu na pengine zina maana, haziumi kihivyo kama ukimya wa marafiki zetu. Unateseka wale ambao wako karibu na wewe wamenyamaza kimya. Unapata mapito magumu, ngoma zimeleft. Hey, tutakutana. Tutakutana, tutakutana tu. Tutakutana. Tutakutana Jumapili. Leo Alhamisi left, lakini Jumapili tutakutana kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi watu ambao wananielewa? Angesema amina. Biblia inasema Petro walipokuja kumkamata Yesu, Petro akataka kuchukua upanga. Yesu akamwambia Petro, urudishe upanga wako, urudishe ghalani mwake. Akachukua sikio. That night, usiku ule, akachukua sikio la yule kijakazi, house girl wa kuhani mkuu, akarudisha sikio lake. Akamwambia Petro, rudisha upanga ghalani mwake. Petro akarudisha upanga ghalani. Kwa maana nyingine, usijitetee. Kuna kipindi ambacho unapitia, hata neno lako useme neno la namna gani litaonekana libaya tu. Just keep quiet. Never fight in the name of Jesus. Kuna mahali ambako ndoto yako haitatimia mpaka uache kwanza vita. Never fight. Usipigane kwanza. Biblia inasema mtanyamaza kimya na mimi nitawapigania ninyi. Unataka kupiganiwa na mbingu, nyamaza kimya. Na mabingwa wa kunyamaza wanajulikana. Yesu alinyamaza kimya. Walipokuja wakajikwaa, wakadondoka nyuma, Yesu akamwambia, mnafikiri kwamba mimi ningeshindwa kumuomba baba yangu anipelekee majeshi 12 sasa hivi? Unajua kuna ngoma mwanadamu akikusudia ubaya ndunkasha nkasha ding. Yaani ngoma zimekuja bu, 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 tunamtafuta Yesu Nazareti. That night Yesu akasema ni mimi. Boop. Watu wakapiga mwereka, wanaume wote nyonga zote zimelegea. Wako pale chini. Yesu akawauliza tena, mnamtafuta nani? Akamwambia tunamtafuta Yesu Mnazareti. Akamwambia inuka. Ni mimi, alafu nikamateni. Akamwambia mmenijia usiku na mapanga na marungu kama mnyang'anyi. Mimi ninaweza kuagiza baba yangu mbinguni akanipelekea majeshi 12 sasa hivi wa malaika. Malaika mmoja ninyi wenyewe hamumwezi. Mimi naweza kuagiza malaika majeshi 12 lakini sijitetei. Wakati wanadamu wamekuinukia usijitetee. Biblia inasema iweni wapole kama hua, nimewatuma ninyi kama wanakondoo katikati ya mbwa mwitu wakali. Iweni wapole kama hua na wenye busara kama nyoka. Usijitetee. Mwambie jirani yako acha kujitetea. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Maanake kuna watu ambao Ni mabingwa wanataka neno kwa neno, jino kwa jino, jicho kwa jicho, kisuku kwa kisuku, hivyo kwa hivyo, kipepsi kwa kipepsi. Jicho kwa jicho, jino kwa jino. Umenifanya hivi na kufanya hivyo. Unamwaga mboga, mimi namwaga ugali. Ukirudi kupika mwingine anabomoa jiko. Patakuwa papikwe hapa. Yesu alinyamaza kimya that night. Profesa mmoja aliwahi kuniandikia, profesa mmoja ambaye ni bishop mmoja, profesa andikia message wakati fulani kwenye maisha yangu, akanitumia message akaniambia, kwa kipindi hicho, miaka hiyo ya zamani, mahali ambako unapitia, be nothing, say nothing, do nothing. Aliniandikia mambo matatu: say nothing, do nothing, kimya, alafu mwache Mungu ajidhihirishe. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Be nothing, say nothing, do nothing this night. Na hata kama ulikuwa una mpango wa kuleta vagi huko maofisini na kwenye familia ushasema watanitambua, Alhamisi hii sio. Kwa nini? Rudisha upanga ghalani mwake. Kwa nini usijitetee? Kwa nini? Subiri siku ya Mungu. Kwa sababu siku ya Mungu haitakawia, nayo inakuja. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa? Hayo makofi hayatoshi. Pigie Bwana makofi. Haleluya. Ninaisubiri siku ya Mungu. Na mimi ninakuombea, kuna watu ambao wamekusema vibaya. Kuna mahali ambako unapitia pagumu kwenye madeni, unapita kwenye kesi, unapita kwenye mashitaka, unapitia kwenye life crisis. Ninasimama kwenye madhabahu hii, subiri siku ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usiseme Alhamisi hata kidogo. Alhamisi nyamaza. Iache Ijumaa ya kesi na mashitaka ipite. Iache Jumamosi ya kusutwa na kuzomewa na kunenwa na kutangazwa vibaya na kutumwa kwenye magrupu watume, halafu itakuja Jumapili asubuhi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie ninaisubiri Jumapili. Oh my God, Yesu alinyamaza ile Alhamisi, na mimi ninajua unaisubiri Jumapili ya kwako. Hakuna mtu ambaye hana Jumapili yake hapa. Wako wapi watu ambao wananielewa hapa? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Ninakutangazia Jumapili yako. Oh, wako wapi watu wanaompigia Bwana na vigelegele vya shangwe? Piga tena Yesu asikie. Wakamwambia hausemi neno. Pilato akamwambia hausemi neno. Waliomhukumu akamwambia hausemi neno. Makuhani wakamwambia hausemi neno. Akasema sisemi, nasubiri Jumapili. Njiwe na mfiriorua ushike, njiwe na mfiriorua. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Ngoja nikwambie, kule kwetu Moshi Marangu hatujui kusema Jumapili. Jumapili nimeikuta huku mjini. Kule kwetu Moshi tunasema mfiriorua, siku ya Mungu. Leo inu ni mfiriorua, yani ni siku ya Mungu. Na mimi ngoja nikwambie, huko kazini wamekusema nyamaza, wamekusengenya nyamaza, wameroga nyamaza. Subiri siku ya Mungu ifike kwa jina la Yesu Kristo, nayo haitakawia. Wako wapi watu wachache wanaosema ninasubiri siku ya Mungu leo? Wamekudharau familia nzima, subiri siku ya Mungu. Wamekusema ukoo mzima, subiri siku ya Mungu. Wamekuleftisha kwenye wafanyabiashara wakubwa kwa maana umefukarika, umefulia, subiri siku ya Mungu. Wako wapi watu wachache hapa ambao wanasema wanasubiri siku ya Mungu? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie ninasubiri siku ya Mungu, sijashindwa, sijafa, sitapotea, ninasubiri siku ya Mungu. Siku ya Mungu hautasema wewe, dunia itasema yu hai, yu hai, yu hai, yu hai, yu hai, amefufuka kutoka kwa wafu.
Ninakutakia siku ya Mungu kwenye maisha ya kwako. Hautakufa mpaka uione siku ya Mungu. Hautaaibika mpaka wako wapi watu wanaosema nitaiona siku ya Mungu? Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie ninaingoja siku ya Mungu. Oh my God, ninatangaza hivi leo, unapopokea sakramenti ya meza ya Bwana, uwe na uhakika kwenye nyumba yako kuna siku ya Mungu, kwenye ukoo wenu kuna siku ya Mungu, kwenye uzao wa tumbo la mama yako kuna siku ya Mungu. Kuone siku ya rua. Wako wapi watu wanaonielewa hapa, wanaosema amina? Wangepiga makofi ya shangwe. Haleluya! Hebu tutieni moyo wachache. Wako wapi watu ambao walishawahi kunyanyaswa, ukanyanyaswa, ukafinyiliwa, ukakanyagwa, lakini ikatokea siku ya Mungu? Wako wapi watu wachache hapa wanaosema kuna siku ya Mungu, waliowahi kuona siku ya Mungu kwenye maisha yao? Wasimame kwa miguu yao, wampigie Jehova makofi mengi, piga vigelegele vya shangwe. Siku ya Mungu, ghafla umeitwa kazini. Siku ya Mungu, ghafla umepandishwa cheo. Siku ya Mungu, ghafla ndoa inatangaza kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili na kwa mara ya wako wapi watu wanaonielewa? Wako wapi wadada waliovurugwa usiku huu wa leo? Wako wapi akina mama waliovurugwa? Wangepiga vigelegele vya shangwe. Sema haleluya. Haleluya. Alhamisi ipo ya ulimwengu kutengeneza mashtaka. Ijumaa ipo ya kusutwa na kuvalishwa taji ya miiba. Jumamosi ipo ya kuleftishwa kwenye magrupu na kusema vibaya, lakini kuna siku ya Mungu. Kuone mfiriorua. Wako wapi watu wanaosema kuna siku ya Mungu hapa? Ni hawa wanaoweza kumpigia Jehova. Kuna usiku wa kutemewa mate, kuna siku ya kupigwa mijeledi, kuna siku ya kuonekana jangili, ya kuchanganywa na kutengenezewa kashfa. Ijumaa ya kashfa, jangili, jangili upande huu, jangili upande huu, Yesu katikati. Wanakuchanganya na waovu. Never mind. Wera mfiriorua, wera mfiriorua, ngoja siku ya Mungu. Wako wapi? Hebu nisaidie kuambia watu wawili, ngoja siku ya Mungu ifike. Hey. Haitakawia, nayo itakuja upesi. Macho yako yataona, maana mteteaji wangu yu hai. Baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, pasipo na mwili huu, mimi nafsi yangu nitamwona Bwana, wala sio mwingine. Washindi wangesema amina. Jesus. Kwa kuwa Yesu alikuwa na siku ya Mungu, siku ya Jumapili, ninasimama kwenye madhabahu hii kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo na kwa nguvu ya neno la Mungu. Ikiwa ule usiku ulizaa siku ya Mungu, na si usiku huu ukazae siku ya Mungu kwenye maisha ya kwako. Uzae siku ya Mungu ambayo watesi wako watanyamaza kimya. Uzae siku ya Mungu ambayo maono yako yatatimizwa. Wako wapi washindi wanaosema amina hapa? Wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Wako watu wangapi wanaosema ipo siku ya Mungu? Do you believe? Do you believe? Sema yes, I believe. Do you believe? Do you believe? Hallelujah! Je, unaamini kwamba iko siku ya Mungu? Mateso yako yatakoma, ugonjwa wako utapona, watesi wako wataaibika, ndoto zako zitatimia, Bwana atakupandisha kupita milima yote. Pigia Jehova vigelegele vya shangwe. If you believe, yes, I believe, one day, yes.
Ninaamini kwamba kuna siku moja sintaibika tena, sintalia tena, nitavua taji ya miiba, nitavaa taji ya dhahabu. Yeah, do you believe? Je, unaamini? Unaniona leo Alhamisi? Usinichukulie poa, leo ni Alhamisi. Hey, yani mtu asikuchukulie hivyo. Mtu akikuletea mambo ya mambo na kwenye Alhamisi uka kwenye status, nisaidie kutupa tu pale kwenye status kwamba leo ni Alhamisi, nisubiri siku ya Mungu inakuja. Wela mfiriorua, wako wapi watu ambao wananielewa? Ngoja siku ya Mungu ifike. Ofisi mmesingizia, mmetesa watu, mmetengeneza uongo, na uongo unakubalika, lakini mwisho wa uongo ni Jumamosi. Jumapili asubuhi kuna ukweli utajulikana, na mwisho wa mateso yako, na mwisho wa huzuni yako. Wako wapi watu wanaosema amina hapa? Haleluya! Yeah. Tanisaidia kuweka pale kwenye kastata. Ninginiza tu, leo ni Alhamisi. Nisubirini. Subirini siku ya Mungu ifike. Hivi kuna watu wanaoamini pamoja nami? Wapo watu wachache walioelewa. Wako wapi watu wa Alhamisi walioko hapa, wanaotarajia Jumapili yao, wanaotarajia pambazuko kwenye maisha yao? Halafu piga makofi ya shangwe Yesu asikie. Hey Jesus. Moyo wangu ngoja, umgoja Bwana. Kuna watu ambao umeshindwa kungoja Jumapili yako inakuja. Siku ya Mungu inakuja kwako. Umechoka na hasara, umechoka na madeni, umechoka na kuugua, umechoka, umechoka, umechoka. Umechoka na watoto, umechoka, umechoka na hali ngumu, umechoka. Usiogope. Subiri siku ya Bwana. Haitakawia, itakuja. Ninakuombea macho yako yaione siku ya Bwana. Na wale waliokusema vibaya wataiona siku ya Mungu wako. Siku ya Mungu wako inakuja kwa jina la Yesu. Achana na Alhamisi hii ya shida. That night tengeneza tumaini. Naomba uketi. Nataka tuimbe wimbo mmoja ninapowahitaji watu wachache. 361.